Haya, usiku kaingia saa 4.
Ndio.
Wanapenda kuangalia filamu, nikamwambia leo hatuangalii.
Ehe.
Tunaomba kwanza. Mama inywe tena maji, kunywa kabisa. Haya hayo leo, dozi leo.
Ndio.
Akanywa. Ilipofika saa 6 nikainuka nikagusa.
Ehe.
Dozi haipo.
Ehe.
Simwamshi leo, niangalie hajakojoa.
Hajakojoa kwa mara ya kwanza. Ehe.
Nikalala tena saa 10.
Ehe.
Saa 11 kawaida, wewe amka, kazi yako ya kukojoa.
Ehe.
Akasema mama, sijakojoa leo.
Pigia makofi Yesu. Kwa damu ya Yesu watu hawakojoi kitandani. Ongeza tena makofi. Piga makofi.
Jamani, sikuamini, nikasema hapana.
Hebu piga makofi tena. Haleluya. Haleluya. Mama ukuamini.
Sikuamini, nikasema hii wiki hii sitoi ushuhuda.
Ehe.
Nisubirisie kwanza, inawezekana hapa
Yaani alipoamka hajakojoa ukasema inawezekana leo ukapitia.
hamna kapitiwa leo.
Kwamba wiki sio ushuhuda.
Sitoi ushuhuda Jumapili sasa, sitoi ushuhuda.
Ehe.
Akaamka jida akasema mama, leo sifui madazo ya Debora.
Ehe.
Leo ameenda bila kufua. Nikamwambia wewe, damu ya Yesu hiyo.
Ehe. Ndio.
Akasema hamna.
Ehe.
Leo katulia tu, huwa anatulia tu ndani ya kesho nakojoa.
Ehe.
Akaamka tena kutoka shule anashangilia, leo sifui madazo Debora.
Ehe.
Na ukimwona mamangu utamleta Jumapili.
Ehe.
Akaja tena. Nikamwambia ni baba, nimepita kwake, akaniuliza hivi, mama leo hujaingia omo?
Ehe. Ehe.
Akamwambia baba,
Yaani baba yake anauliza mbona leo mama hajaingia omo?
yes, nisha achana naye kule kwake.
Ehe.
Sasa akapita, huwa anapitia 200 kila siku ya shule.
Ehe.
Akamuuliza, mwanangu, una siku 3 mbona uingii omo?
Ya kufulia jikoni.
Mara nyingi huwa anamwambia saa nyingine huwa namuomba.
Ehe.
Sasa akasubirishia tatizo akuliona, akamwambia wewe Debora, mbona leo hujaingia omo?
Ehe. Ndio.
Mimi akamwambia baba, nikwambie kulikoni?
Ndio.
Au mama yako ameenda kwa waganga tena?
Mhm. Ehe.
Umetengeneza tena madawa ya kienyeji wewe.
Ehe.
Mama alishaokoka, si unamwona amependeza, amenenepa.
Ndio. Ongeza makofi. Ongeza tena makofi. Haleluya. Haleluya. Ehe.
Akamwambia labda ana mwanaume.
Mhm.
Mamangu hana mume ila ana damu ya Yesu.
Onge.
Akamwambia damu gani? Ikoje? Sasa babaka akatafiti ikoje hiyo damu? Ile natamani nimsemeshe mama yangu kwamba amependeza na muogopa kwa sababu ni mkali. Akamwambia
Waliokuacha watakuona umependeza, watatamani wakusemeshe, lakini itakuwa too late. Eti piga makofi tena. Ehe, mambo ya Yesu haya.
kwa sababu yule baba aliwachukia mpaka watoto.
Ndio.
Akasemaje? Damu ya Yesu ikoje?
Mm.
Baba, sikojoi, ninunulie godoro.
Ah.
Akasema mwambie mama yule siku hizi ana pesa kwa sababu amependeza sana, ana hela.
Eh. Ah.
Akamwambia haina shida. Akaja nyumbani, mama, nimemwambia baba ameniambia eti damu ya Yesu ikoje? Mwambie hivi, damu ya Yesu ninayo, hawezi kunitisha chochote. Ila mwambie nimepona. Nikasubiria siku ya kwanza, ya pili, Ijumaa mama akaniambia, mama, eti Debora ameacha kukojoa. Akaniambia ameacha, nikamwambia amepona. Sasa hivi ana raha mwanangu, kaacha kukojoa.
Piga makofi.
Kwa kweli ilikuwa ni kazi ngumu, kila siku wewe ni kujaza, ni kununua chupi na tight. Wewe kila siku wewe nunua weka ndani.
Mm.